Mchezo wote wa mpira kwanza uwe uko timamu sana, na utimamu wao mimi nilivyouona, kwa mimi, sio kwa mtu mwingine, kwa mimi. Kwa hiyo na hata kama ukitaka kujaji, ujaji anayoyaongea mimi. Kama wewe kwako unaona ni sawa, basi endelea kuamini hivyo. Lakini mimi ninavyoamini fitness sasa hivi kama hawaitaitengeneza vizuri, watafukuza kila kocha atakayekuja. Kwa sababu kama fitness hawataiangalia kwa jicho la pili, watafukuza kila kocha anayekuja. Kwa sababu kuna mipira mingine unaweza ukapewa pasi usiifikie. Kwa hiyo yule aliyetoa pasi ukaona kama kacheza vibaya, kumbe wewe uliotakiwa kuipokea ile pasi ndio umechelewa. Kwa hiyo pasi nyingi zilikuwa zinapigwa hazipati mtu, maana yake ni kwamba mnatumia vibaya zile nafasi mnazozipata. Kwa hiyo kwa mimi na ushauri wangu katika Yanga, waliangalia sana swala la fitness kwa upande wangu mimi.
Kwa sio Yanga yenyewe kushuka kiwango.
Yanga kushuka kiwango si ndio hivyo, kama ucheze vizuri si ndio kushuka kiwango?
Oh, kwa njia hiyo.
Kwa njia hiyo sasa nini kinashusha kiwango? Ndio mimi ndo nakwambia sasa wajikite sana kwenye fitness, utimamu wa mwili.
Kitu gani?
Kama utimamu wa mwili hauko sawa, maana yake ni kwamba hutaweza kuzimudu dakika 90, na usipozimudu dakika 90, maana yake si utacheza chini ya kiwango. Sasa angalia hata ile mechi na Silver Strikers, tulicheza vizuri dakika 15 30 za mwanzo tu, lakini zilizosalia zote tulikuwa roho mkononi. Kwa hiyo sio swala la wachezaji. Kama wachezaji wangekuwa wabaya, wasingeweza kucheza vizuri kwa zile dakika 30 mpaka 45 za kwanza. Kama hawajui, mtu kama hujui hujui tu, hauna dakika. Lakini kama unajua lakini ukapungukiwa na kitu, lazima ule udhaifu wa kile kilichopungua utajitokeza tu. Kwa hiyo ndo maana mimi nasema viongozi wangu waliangalia hilo ili wajikite sana kuiangalia timu kwenye fitness, utimamu wa mwili. Mwingi nimeona ni tatizo kubwa ni hilo tu kwa upande wangu mimi.
Wengi wanakwambia kwamba kuna baadhi ya maneno chini chini wanakwambia kwamba kuna baadhi ya wachezaji pale Yanga hawaruhusiwi kabisa kuchezea pale. Hasa hasa wamemtaja Prince Dube kwa mwendelezo wake wa kila siku kukosa magoli nini, yani performance imekuwa chini sana. Wanakwambia hafai kuchezea Yanga. Wako unasema
Sasa hayo maneno kwa sasa hivi hayana maana, kwa sababu hata kama wastahili kuchezea Yanga tuwatoe, atacheza nani sasa? Tucheze pungufu au tucheze hatuna watu? Kama hawastahili kuchezea Yanga, kwanza tuwape moyo hao watu ulionao, twende nao. Kama hawafai, si madirisha yanakuja? Asiyefaa kabisa, kuna dirisha dogo, viongozi wataona namna ya kufanya. Kwa hiyo hata tukiendelea kusema hawafai kuchezea Yanga, hawafai kuchezea Yanga, mbona Dube kacheza ligi iliyopita na kapata magoli karibu 17? Si alikosa magoli kidogo tu kwa mfungaji bora. Sasa iwaje leo waseme hafai kabisa kuchezea Yanga? Kwa sababu Dube sio mwaka wake wa kwanza. Dube anaenda mwaka wa pili. Sasa kama anaenda mwaka wa pili, hatupaswi kumdharau huu mwaka, tuangalie tatizo ni nini lililomfanyisha asicheze katika kiwango chake cha mwaka jana. Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale, labda mazoezi yanakuwa sio yale ya kiutimamu, ndio maana wanashindwa kufanya ukamilifu wa mambo yao kwa 100%.
kwa shida ya Dube ni mazoezi tu.
Kwa kama ameshuka kiwango namna hiyo, na mwaka jana alikuwa anafunga magoli, hilo swala la kukosa magoli Dube sio geni kwetu. Kama kukosa magoli amekosa sana hata mwaka uliopita, lakini alikuwa anafunga. Kwa hiyo hii kutokufunga mwaka huu isichukuliwe kama kiwango kimeshuka sana. Ni fungu tu ambayo inaweza kumtokea mtu yoyote. Mimi ninaloliona kwa in general timu yote ni kwamba fitness yao sasa hivi haiko timamu kama miaka miwili mitatu nyuma.
Lakini tumeangalia pale baada ya kutoka Prince Mpumelelo Dube kipindi cha pili ameingia Andy Boyeli, Andy Boyeli ambaye ndio amekuja kuamua mechi kabisa na kuondoka mashindo ya goli 2.
Sasa si ameingia nguvu mpya, na yeye kama angeendelea kubaki, maana yake ni kwamba kama Boyeli angekuwa ameanza asingeweza kuperform mpaka zile dakika 75. Lazima naye ingeonekana tu kwamba huyu ana mapungufu katika mazoezi. Unamuona akaenda kubadilisha upepo, si ndo maana ya mchezaji anayejua akiwa na nguvu si atatumia uwezo wake na ujuzi wake alionao. Lakini sasa kama amechoka, ina maana atazidi kuendelea kushuka chini, kwa sababu kadri uwezo na nguvu zinavyozidi kupungua au yale mazoezi yanavyozidi kukuishia, na wewe mwenyewe unakuwa uko chini. Ndio maana hakuna kazi ngumu kama ya kukimbia mbio. Mbio zinahitaji mazoezi. Huwezi ukakimbia mbio tu kwa sababu mwaka jana ulishika nafasi ya kwanza. Lazima ufanye mazoezi ili ya kuendana na kile unachokifanya. Kwa hiyo ndio hivyo wachezaji, tusitembelee Yanga ya Nabi kwamba kimataifa anafanya vizuri. Lazima tujikite kwenye kuboresha timu, Wao wenyewe wajikite kwenye mazoezi, waangalie mapungufu, kwa sababu sisi tunaongea huku ni watazamaji tu, lakini coaches, mwalimu mwenyewe wa fitness, kocha mwenyewe wa timu anajua kinachoisibu Yanga, lakini mimi sidhani kama watatoka nje ya fitness. Yeah.
Sasa hii ndio inaenda kucheza na miamba kabisa, mabingwa wa Afrika.
Ndo nasema hivi, kwa mashindano tunayoyaendea mbele, inatakiwa usiwe na pungufu la aina yoyote. Inatakiwa umetimia kwa kila aina. Umetimia kimazoezi, umetimia kiphysically, umetimia kimentally. Yaani ni kila kitu kiwe kimetimia ili uweze kukabiliana nao watu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hiki Yanga ambacho wanakiendea sasa hivi ni bora zaidi, bora zaidi wakajikita sana kwenye fitness, kwa sababu uchezaji wao haujabadilika sana. Angalia hata jana lile goli lilivyopatikana, walivyopitishiana. Wanapitishiana vizuri, lakini ile finishing inakuwa imeisha, kwa sababu mtu unaweza ukakimbilia mpira ukajikuta umechoka kabla hujaufikia. Kwa hiyo ukichoka kabla ya kuufikia, hata ukipiga haiwezi kuwa na shuti kubwa. Yeah.
Wanakuambia kwamba katika mechi ambayo mmecheza jana na KMC, kama mngecheza na kama mechi ambayo amecheza Simba dhidi ya JKT, mngecheza JKT msingetoboa. Ina maana Simba uwezo wake ni mkubwa sana mpaka ameweza kutoboa kwa JKT.
Hiyo nani kasema?
Sasa mashabiki wa Simba wenyewe,
Simba wenyewe amesema.
wachambuzi pia,
Basi kama wachambuzi, unajua kila mtu ana mtizamo wake. Yanga amecheza na nani hawa? Na KMC. Simba amecheza na JKT. Sasa utakompea vipi ikiwa kila timu ilikuwa inacheza kivyake?
uwezo wa JKT ni mkubwa sana kuliko hata KMC.
Sasa si tutacheza nao? Tukicheza nao sasa baada ya kutufunga 5 au 6 ndo mlinganishe sasa kwamba hao walicheza na Simba, Simba wakaifunga bao 2. Nyinyi tunawaambia sio wazuri ndo maana mmefungwa 5. Hapo tutakuwa hana la kusema. Lakini sasa utalinganishaje na timu ambayo hujacheza nayo? Tukicheza nao tukiwafunga sisi mtasemaje tena pale? Hao wachambuzi ndo nao kazi zao. Hauwezi kila kitu ukawa na cha kusema. Lazima utafute kitu cha kuendesha kipindi chako. Lakini sasa nao waongee kimichezo, kwa sababu hivi vinasikilizwa na watu wengi. Mtu anaweza akakutoa akili au akakutoa uelewa mzuri kutokana na wewe unavyoongea, kumbe na wewe ndo mawazo yako. Kwa hiyo mawazo yao wayawakilisha katika mtindo wa kwamba wanasikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi nafikiria hivyo kwamba tunapokaa mbele ya kamera hizi tujaribu sana kujikita kwenye yale yale ambayo kama una utaalamu ukita kwenye utaalamu wako, kama ni mwelewa ukite kwenye uelewa wako. Wewe huwezi ukalinganisha JKT na Yanga wakati hawajacheza. Ni huwezi ukalinganisha Simba na KMC wakati hawajacheza. Wakicheza ndo leta hoja zako. Kwamba mimi nilikuwa najua Yanga hawataifunga JKT kwa sababu wao hivi, unatoa sababu za kuweza Yanga kufunga. Sasa unaanza kutoa sababu wakati hawajafungwa. Wakicheza na JKT, akifungwa JKT utatuambia nini na wakati Yanga ulisema mbovu? Kwa hiyo tusiwe na maneno mengi, tusubiri ili tuendane na matukio. Tusiwe tunawaisha matukio kuyajadili wakati halijatokea.
Cha kumalizia na mwisho mwisho.
Mimi la kumaliza tu nawaomba wanayanga wenzangu, kitu ambacho nawaomba sana, ma-influencers wetu wanisikie, wakina Godi Yanga, wakina dadangu Elizabeth, wakina Nasoro, wakina Mwalimu Yanga, siku tukienda kucheza KMC, tunaomba Diarra naye tumpe maokoto. Diarra anatuokoa katika mechi nyingi kubwa sana, lakini sisi Diarra tunamweka wa mwisho sana. Hatujawahi kumpa maokoto toka tumeanza kwenda KMC. Wanapata watu ambao kweli wanatusaidia, lakini mimi ningeomba naye tumpe ili ajisikie na yeye anayoyafanya kama tunayathamini, japokuwa tunayathamini kabla hata ya kumpa hivyo vitu. Ila ningeomba naye ni binadamu, anaweza kuwa na yeye kinamuuma. Sasa ili twende kwa rotation ile ile na si tuweze kumpa Diarra naye tumotivate kwa kazi kubwa anayoifanya.